Uhali gani mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, karibu tena katika simulizi zetu za sauti ambazo umezoea kuzisikia hapa, na hii ikiwa ni simulizi ya sauti ambayo ametusimulia binti wa kuitwa Magdalena. Mtunzi na msimulizi wako ni mimi mwenyewe Hasdi 02 Baba Sam the King, ambaye unaweza kunipata kupitia WhatsApp namba 0752732515, 0752732515. Kama umeipenda simulizi hii pamoja na nyingine ambazo zinapatikana katika chaneli hii, ujue kwamba hii ni chaneli ambayo inaitwa Baba Sam the King Tanzania TV channel. Subscribe ili uwe wa kwanza kabisa kupata kila kitu ambacho kinaendelea humu katika chaneli hii. Hii simulizi inaitwa Maisha ya Magdalena. Magdalena anatusimulia kabisa sehemu ya kwanza akituambia kwamba yeye ni binti ambaye amezaliwa katika kijiji kimoja ambacho kilikuwa kinaitwa Mwasonga. Kijiji hiki cha Mwasonga ndipo ambapo alipozaliwa binti huyu. Lakini kadri ya jinsi ambavyo alivyozidi kukua, maanake alikuwa na madada zake pamoja na makaka zake ambao wao baada ya kuwa wamejielewa moja kwa moja walianza kutafuta maisha yao, na hatimaye wenye kuoa wakaoa na wenye kuolewa wakaolewa. Lakini moja kwa moja yeye ndiye ambaye aliyebaki na mama yake. Mama yake baada ya kubaki naye alikuwa akimlea kwa sababu alikuwa bado na umri mdogo. Lakini alipoanza kukua na kuanza kujielewa, moja kwa moja alipatwa na kifafa ambacho kilisababisha akili ikaenda upande, yaani nikimaanisha kwamba akili ikapungua, haikuwa kama namna jinsi ambavyo alivyokuwa hapo mwanzo. Mpaka anakuja anafikisha umri wa miaka 20, binti huyu alikuwa ni binti ambaye kipindi hicho cha nyuma alikuwa anajishughulisha mambo ya hapa na pale, akiwa na anapenda sana kazi za kilimo, na alikuwa akilima mazao ambayo aliyokuwa akiyapata alikuwa akimwambia mzazi wake anaenda kumuuzia katika masoko makubwa ambayo yalikuwa yakimwezesha yeye kuweza kupata fedha kutokana na mazao yale ambayo aliyokuwa akiyalima. Lakini baada ya kuanza kupatwa na kifafa, maanake ule uwezo tena wa kulima ili kuweza kupata mazao na hatimaye kutafuta watu ambao wana uwezo wa kuja kujumua mazao yake, Magdalena huyu akawa ameshindwa namna ya kuendelea na hicho kilimo, kwani hicho kifafa kilikuwa kikimsumbua sana. Akawa hana namna yoyote ile ya kuweza kufanya. Lakini katika maisha alilelewa katika maisha mazuri. Magdalena anatusimulia baada ya kupata huo ugonjwa wa kifafa, baada ya kuwa anaanguka anguka hapa na pale, ndugu zake walianza kabisa kuanza kumchukia. Hakuna ndugu hata mmoja ambaye alimpenda. Alipokuwa akitoka akielekea kwa ndugu fulani, alikuwa anakaa kwa muda mfupi sana, lakini unakuta Huyo ndugu anaanza kumtenga na kuanza kumfukuza ili asiweze kukaa kwake, kwa sababu alikuwa anawaza kwamba muda wowote ule anaweza kaangukia kwake, na hatimaye huo ugonjwa ulikuja ukawa sugu na hatimaye ukapunguza akili, yani akawa ni mtu mwenye mtindio wa ubongo, yani ikimaanisha kwamba kidogo akili yake haiko sawa. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana upungufu wa kufikiria, yani mental disorder kwa Kiingereza wanawaita watu kama hao. Kwa hiyo baada ya kuwa hajielewielewi vizuri, Magdalena huyu anatusimulia, anasema moja kwa moja ndugu zake baada ya kuanza kumchukia, ilimbidi aendelee kukaa kwa mama yake kwa sababu hakuna sehemu nyingine ambapo anaweza kwenda, na hatimaye akakaa. Lakini ilikuja ikatokea baba yake mzazi Mzee Jonas akawa amefariki dunia. Baada ya kufariki dunia, maanake hapo amebaki na mama yake ambaye anaitwa Devota. Bi Devota huyu ikabidi aendelee kumlea Magdalena katika malezi mazuri, kwa sababu alikaa chini na kutafakari, endapo kama na yeye atakuja kumchukia mwanaye, je, ni yupi ambaye atakayempenda zaidi yake? Akaona hakuna haja ya kumchukia, kwani ni mtoto ambaye amemzaa yeye mwenyewe akiwa pamoja na ndugu zake ambao wamezaliwa na yeye mwenyewe. Hii ni damu ya Bwana Jonas. Lakini cha kuja kushangaa, wanachukiana. Na wanachukiana kwa sababu gani? Ni kwa sababu huyu tayari amekuwa na mental disorder, yaani amekuwa ni binti mwenye mtindio wa ubongo, binti ambaye ni mpungufu wa akili, hawezi kufikiria vizuri. Hapo ndipo ambapo moja kwa moja mama yake huyu Devota akaendelea kukaa naye yeye kama yeye. Hawa wengine wakapata maisha yao na hatimaye walioolewa wakazaa watoto na waliooa wakapata watoto kutoka kwa wake zao, wakazaa watoto. Kwa hiyo Bi Devota akawa na wajukuu wengi tu kutoka kwa watoto wake wengine. Mwisho wa siku, binti huyu Magdalena anatusimulia, anasema alitoka moja kwa moja huko katika kijiji cha Mwasonga, moja kwa moja akawa anakuja mjini ambapo paliitwa Iyengamlilo. Mjini huku alifika moja kwa moja na kuanza kurandaranda, alikuwa hajui aende wapi. Na huku mjini Iyengamlilo wapo ndugu zake ambao wanaishi huku na wapo wanaendelea kuishi, na hasa makaka zake pamoja na baadhi ya dada zake ambao wameolewa huku. Lakini alikuwa akija, akifika sehemu tu tayari wanaanza kumtenga tenga, kwa sababu walikuwa hawampi chakula inavyopaswa. Inawezekana wao wakanywa chai asubuhi, yeye amelala na hawana muda hata wa kuweza kumwamsha. Mtu anamwachaniza kana kwamba yeye sio ndugu yake, na anajua kabisa kwamba hapa Magdalena yupo, lakini hana muda hata wa kumwamsha wala hana hata wa kumwambia chochote kile, kwa sababu tayari ameshakuwa na ulemavu wa akili, hana uwezo wa kufikiria vizuri, pia kifafa kinamwendesha, lakini ndugu zake wamekuwa ni wa kumtenga sana.
Siku moja anatusimulia Magdalena kwamba alitoka kwa dada yake moja kwa moja akawa ametukanwa hapa na pale. Akiwa amekaa anaona dada yake akiwa pamoja na mme wake wakiwa wanakula chakula. Ilikuwa ni wakati nyakati za mchana. Moja kwa moja binti huyu akaenda kumuomba dada yake chakula, lakini majibu ambayo aliyoyajibiwa yalikuwa ni ya kumkatisha tamaa. Aliambiwa aondoke, hatakiwi kabisa kukaa hapo na wala hatakiwi kuwepo, kwa sababu hicho chakula ambacho kimepikwa haikuwemo shea yake, kwamba inatakiwa atoke hapo aende akatafute hata kazi yoyote ile na yeye iweze kumlisha. Na kutokana na kwamba anayemkataa mwenyewe ni dada yake, basi hata yule mwanaume ambaye ni shemeji yake sasa na Magdalena hakuweza kusema chochote, kwa sababu kama anaona dada mtu yuko anamfukuza mdogo wake, yeye aseme nini? Kwa sababu alikuwa na mawazo ya kujifikiria kwamba endapo atamkubalia kwamba aanze kumkanya dada mtu kwamba unachokifanya ni kibaya sana, huenda angeweza kumuhisi kwamba wana mahusiano na shemeji yake. Kwa hiyo alichokifanya alinyamaza kimya tu, akimtazama tu mke wake akimfukuza mdogo wake. Na hatimaye kweli Magdalena anatusimulia aliondoka kwa hasira sana, akawa ameondoka akaenda kwenye miji mingine na kuanza kutafuta kazi hapa na pale, lakini kimsingi hakuna mtu ambaye aliyekuwa akimpatia kazi kutokana na akili yake, namna jinsi anavyoongea. Amekaa ni kama mtu ambaye hana akili, anaongea ovyo ovyo. Kwa hiyo wakawa wamemtenga hata wao, jamii ikawa imemtenga kutokana na kwamba hawadhani kama endapo anaweza kufanya kazi, kwa sababu tayari ni mpungufu wa akili, hajielewi, maanake akili yake haijakaa sawa. Moja kwa moja ikabidi aendelee kuhangaika huku na kule mpaka ikafika usiku akakosa eneo kabisa la kuweza kulala. Moja kwa moja, kwa vile kulikuwepo na sehemu ambapo dada yake alikuwa ameolewa, dada yake mwingine, lakini akaachika. Hilo ndilo lilikuwa eneo la kwanza kwenda kutua, lakini kwa sababu palikuwa ni usiku, akashindwa namna jinsi ambavyo anaweza kwenda na hatimaye kuwafunguza milango usiku. Ikabidi aende na hatimaye akae pembeni kabisa mwa nyumba moja ambayo aliona yeye panamfaa kukaa, kwa sababu ilikuwa na kibaraza kizuri tu ambacho anaweza kukaa na akatulia. Aliogopa kwenda kwa yule shemeji yake ambaye aliyekuwa amemuoa dada yake, kwa sababu kule asingeweza kuwafunguza, na kule hakuna varanda au hakuna kibaraza ambacho anaweza kakaa, aidha akalala hapo hapo na usingizi ukamchukua. Kulikuwa hakuna. Kwa hiyo ikabidi akae katika kibaraza fulani hivi cha nyumba moja ambaye huyo jamaa alikuwa ameondoka kabisa, ameenda mashambani. Kwa hiyo pamefungwa. Hapo ndipo wahuni walipokuja moja kwa moja wakamnyemelea nyemelea akiwa amesinzia. Moja kwa moja alishtukia tu akiwa amekabwa. Alipotaka kupiga kelele, moja kwa moja jamaa mmoja ambaye walikuwa ni wahuni wanne, mmoja akampiga kiatu cha kichwa Moja kwa moja hapo akawa amepoteza fahamu. Kumbe baada ya kupoteza fahamu, huku wale majamaa wahuni wanne wakawa wanajisevia, yaani wakaanza kufanya ngono, wakambaka, yani maana yake. Baada ya kumbaka wakaondoka. Alikuja kushtuka akiwa anaumia sana, hata uwezo wa kuamka yeye mwenyewe kama yeye akawa ameshindwa. Aliamka asubuhi na kuanza kupiga kelele, ingawa kwa usiku huo aliacha kabisa kupiga kelele baada ya fahamu kumrejea, kwa sababu kichwa kilikuwa kinauma sana, na hatimaye alikuwa anaogopa, akiwa anafikiria kwamba endapo atapiga kelele, maanake kitakachokuja kutokea, maanake watarudi na watampiga tena ili waweze kumfanyia tena hicho kitendo. Kwa hiyo akawa anaumia sehemu mbili, anaumia kichwani na pia anaumia sehemu za nyeti zake, kutokana na kwamba walikuwa ni wanaume wanne, wamemchosha sana. Ingawa hakuna damu iliyovuja, lakini alichoka sana kwa sababu walimuingilia kimwili wakati ambapo yeye fahamu zimepotea. Naam, mpenzi msikilizaji wa Simulizi za Sauti, sehemu ya kwanza ya maisha ya Magdalena imeishia hapa. Tumemuona Magdalena pamoja na ndugu zake wakiwa wanamtenga na hatimaye akaendelea kuishi na mama yake Devota baada ya mzee Jonas kuwa amefariki, na hatimaye ameenda kwa dada yake huku Iyengamlilo mjini, na hatimaye dada yake ameanza kuleta shida na kumwamuru kwamba aondoke, hamtaki kabisa hapo, na hatimaye aliondoka. Baada ya kuondoka kwenda kutafuta kazi, watu wakawa hawampatii kazi kutokana na kwamba ni mtu ambaye hana akili iliyo sawa sawa, anakaa anajiongelesha ongelesha, na hatimaye imefika mpaka usiku kwenda kwa shemeji yake ambaye alikuwa amemuoa dada yake akaachika, akawa ameogopa kwa sababu hawezi kwenda kuwafunguza, na hatimaye akaenda katika nyumba moja ya jamaa mmoja ambaye ameacha mifunga, kuna kibaraza pale, akawa amejiegesha ili aweze kusinzia hapo, na hatimaye wahuni wanne vijana wakamnyemelea na hatimaye wakaanza kumbaka. Mtunzi na msimulizi wako ni mimi mwenyewe Hasdi 02 Baba Sam the King, unayeweza kunipata kupitia WhatsApp namba 0752 73 25 15, 0752 73 25 15. Hadi hapo tena tutakapokutana sehemu yetu ya pili, tukiendelea kumwangazia maisha ya Magdalena, namna jinsi ambavyo atakavyoendelea kutusimulia. Ninakuaga nikisema kwa heri kwa sasa.